Habari wapendwa, kwenye mapishi yetu ya leo tutapika tambi za nyama ya kusaga, ni nzuri sana. Tutaanza na kupika nyama ya kusaga. Utaweka mafuta kiasi jikoni, utaacha yapate moto. Yakipata moto utaweka vitunguu maji, na vitunguu maji utaviacha kidogo kwenye mafuta mpaka vilete rangi kidogo kama ya kahawia kama hapo. Hapa mimi niliongeza kitunguu swaumu, nilikichanganya pamoja na tangawizi. Nitakichanganya kama hivyo na chenyewe nitakiacha kwenye mafuta kwa kiasi, yani kwa muda kidogo tu. Baada hapo nitaweka sasa nyama ile ya kusaga, na video ya kutengeneza nyama ya kusaga nyumbani nitaweka linki hapo chini na wewe ujifunze. Utaichanganya na utafanya kama unaichambua hivyo, maana nyama ya kusaga huwa inashikana. Na baada hapo uiache kwenye mafuta mpaka maji yote yale yaishe, yakauke vizuri na nyama yako iendelee kuiva. Kama hapo, baada ya maji kuisha, nitaweka karoti pamoja na hoho na viungo hivi. Kama sio mpenzi wa karoti sio lazima uweke, unaweza ukaacha, au sio mpenzi wa hoho sio lazima uweke. Nitachanganya vizuri. Nitaweka na nyanya. Hii ni nyanya ya kawaida niliisaga kwenye blender. Nitachanganya vizuri. Hapa niliweka curry powder pamoja na masala ya nyama au kiungo cha nyama, nitachanganya. Na hapa sasa nitaacha mpaka nyanya iive kama dakika 5 hivi, na nyama zako zitakuwa zimeiva tayari. Na baada ya dakika 5 tayari utakuwa umetengeneza nyama yako, na usikaushe sana, iwe na rojo kidogo kama hivyo. Baada ya hapo tutaanza kuchemsha tambi. Utaweka maji kiasi jikoni, utachanganya na chumvi, utakoroga vizuri, na maji yakichemka utaweka tambi, na mimi nilizivunja mara tatu, na utachanganya vizuri na kuacha tambi ziive, na hakikisha maji yamefunika tambi. Na baada ya muda tambi zako zitakuwa zimeiva, maana tambi hazichukui muda mrefu kuiva, ni dakika 5 mpaka 7 tu zinakuwa tayari. Zikishaiva utachuja maji, yale maji yote uliochemshia, na unaweza kuweka maji yenye uvuguvugu kidogo au siagi ili tambi zako zisishikane. Hapa mimi nilizirudisha kwenye sufuria ile niliyochemshia, maana niliona kubwa kwenye kuchanganyia linafaa. Hapa utaweka sasa ile nyama ya kusaga ulioipika na utachanganya changanya vizuri kabisa mpaka nyama yote ienee kwenye tambi. Na ukimaliza kuzichanganya, tambi zako za nyama ya kusaga zinakuwa tayari, au umepika tambi za nyama ya kusaga. Usisahau kulike video hii, comment hapo chini wewe unapikaje. Usisahau kusubscribe kama ni mgeni. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.